Mohamed Issa ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii ya mambo ya nje. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nchi yetu imekuwa inaheshimika katika sura ya kimataifa kwa muda mrefu sana. Lakini heshima, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ambayo tumekuwa nayo tangu enzi za awamu ya kwanza ni kutokana na nchi yetu kuwa na misimamo thabiti katika kutetea haki na unyanyasaji wa aina yoyote katika nchi mbalimbali hapa duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, hatukujipambanua tu kwa kutetea haki, kwa kutetea Waafrika wenzetu wanavyonyanyaswa au kuonewa, lakini tumeenda nje kabisa ya Afrika na kutetea kokote duniani ambako tunaona haki inabinywa. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme hili kwa kuangalia kwamba nchi yetu sawa inaingia kwenye uchumi wa diplomasia, lakini tunafika mahala, Mheshimiwa Naibu Spika, kama wauza tunapoteza heshima yetu, tunapoteza sisi tuseme maskini ambaye sasa hana aibu. Maana unaweza kuwa maskini lakini aibu unayo, una heshima yako, unalinda heshima yako. Mheshimiwa Naibu Spika, nalisema hili kwa sababu moja. Wiki mbili zilizopita dunia nzima imeona namna Palestina ilivyoshambuliwa kwa kiasi kikubwa ambacho binadamu yeyote hawezi akasema kwamba hiki ni kitu gani kinatokea. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu hatujatoa hata tamko la kulani, hata kusikitika. Na mwingine anaweza akajustify akasema mbona nao Hamas walikuwa wanarusharusha mawe upande ule. Lakini ukiangalia kilichofanyika pale, Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu tulitakiwa tuweze kufanya condemnation kwa namna gani Palestina walivyofanyiwa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, hata Mwalimu alikuwa na msimamo thabiti kuhusu Palestina. Na msimamo wa nchi yetu ilikuwa ni kwamba pale anatakiwa mataifa mawili. Na juzi Rais wa Amerika huyu mpya amesema pale panatakiwa mataifa mawili. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme ni kwa nini tunaanza kupoteana. Waziri atuambie msimamo wetu kuhusu Palestina ni nini? Anachofanyiwa Palestina, sisi msimamo wetu Tanzania ni nini? Hili waziri atuambie. Na ikiwezekana basi leo alaumu kilichotokea juzi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa na msimamo mkali dhidi ya Morocco. Morocco alijitangazia kwa West Sahara anaitawala. Na sisi Tanzania tukawa wakali, hata tukatoa influence yetu kwenye Umoja wa Afrika, na Morocco akajaribu kuingia pale akazuiwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hili nalo tumepoteana. Kwanza tumefungua balozi wetu Algeria ambao ulikuwepo, lakini tumeextend na Morocco, sasa tuna ubalozi ambao tunautumia ule wa Algeria. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, na hili nalo waziri atuambie msimamo wetu kuhusu West Sahara ni nini? Tumekubali kwamba tunakuja kujengewa kiwanja, basi imekuwa give and take, tunawacha West Sahara ambapo ulikuwa ni msimamo wetu tangu awali. Hili nalo Mheshimiwa Waziri atuambie msimamo wetu kuhusu West Sahara ni nini sasa. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme kuhusu economic diplomacy ambayo wengi wameisema kwamba sisi tuangalie tunapata nini nchi yetu. Ndio maana nikasema sasa ile ni maskini anayejirahisisha, na nchi yetu imekuwa na heshima kubwa, na watangulizi wetu walitumia damu na nguvu zote kutetea hili, lakini hatuwezi tukatumia kitendo cha uchumi wa diplomasia tuweze sasa kusema hili sisi walau kwa vile tunapata pesa basi hili tuliruhusu. Mheshimiwa Naibu Spika, balozi zetu tunazifungua, lakini ni lazima tuangalie kwamba tunapata nini pale. Mheshimiwa Naibu Spika, economic diplomacy isichukuliwe kwamba sasa tumekubali ubeberu ututawale tunavyotaka. Vyovyote tutakavyoenda, lakini lazima tuseme hapana kwa imperialism. Ni nchi yetu lazima iseme bado kuna shida ya ubeberu. Na ubeberu wa namna yoyote ile, nchi yetu lazima iseme hapana. Tusipoangalia, Mheshimiwa Naibu Spika, tutakuwa mapapet wa mabeberu na tutasema kila kitu tutakubaliana. Nataka niseme hili kwa sababu moja.
Wakati corona inaingia nchi yetu watu waliishangaa na tulionekana hatufai, kwa nini hatufungii watu wetu ndani? Na Mheshimiwa Naibu Spika, hili tulisimama kidete, lakini majirani zetu na Afrika wakaanza kuambiwa sasa chukueni package ya kujinusuru, ya kunusuru uchumi wenu. Na majirani zetu wamekopa IMF, wamekopa World Bank, na ni hela nyingi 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 sana. Lakini sisi msimamo wetu tulisema kwamba kwenye hili hapana, kama wanataka kusaidia basi watupunguzie riba ya madeni haya. Mheshimiwa Naibu Spika, na ninataka niseme na wizara waelewe, tunakoelekea tunajipeleka kwenye chanjo sawa, lakini kwenye jambo hili tuangalie, tuwe na msimamo thabiti kwamba chanjo ile bado inazungumzwa kwa tofauti. Mheshimiwa Rais ameunda kamati na imeshauri, lakini ni lazima ndugu zangu wa Tanzania tuendelee kuliangalia hili. Bado tuendeni kwa kushituka shtuka, tusiingize miguu yote. Kama tulivyoshtuka hatua za awali za kufungia watu wetu, bado na hili lazima tuende kwa kushituka shtuka. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ni kuhusu balozi zetu kama nilivyogusia. Tusipeleke tu watu ambao wamesoma international relation. Tupeleke watu mbalimbali wenye ujuzi, wataalamu wa masoko, wataalamu wa biashara, wataalamu wa uwekezaji. Lakini kwamba balozi anakuwa na afisa mmoja tu pale, halafu mnategemea mpate chochote, Mheshimiwa Naibu Spika, hiyo haiwezekani. Unateua balozi kwenda Lubumbashi, unamchukulia kwa minajili ya kwenda kusuluhisha tu migogoro, lakini bado tunaangalia kwamba balozi wetu huyu atuletee nini Tanzania. Kinachotushinda Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba tunashindwa sasa kuangalia potential zilizopo kule za biashara tuweze kuzileta hapa kwetu. Mheshimiwa Naibu Spika, jingine nitaka nishauri, nchi yetu inavutia uwekezaji, lakini tutaweza tukapata wawekezaji wengi lakini baadaye tunaweza tukasema hao watu wamekuja kutuibia kwa sababu moja tu. Ukienda Malaysia kwamba mwekezaji lazima awe na mzawa. Hapa kwetu tunasema lakini hatulifanyi. Hata mzawa akiwepo anakuwa na kama share na anakuwa diluted. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili tuliwekee mkazo kwamba ni lazima Mtanzania awepo kwenye kampuni ile na ashiriki kikamilifu. Lakini kingine, Mheshimiwa Naibu Spika, tuzalishe na sisi matajiri wa kwenda kuwekeza nje. Dangote yuko kwetu hapa ametengenezwa, lakini mkakati wa kumpeleka Bakhresa nje uko wapi? Matajiri wetu mkakati wao uko wapi? Nataka nishauri kwamba Wizara ya Fedha, nachukulia nchi ya Ufaransa, Wizara ya Fedha ina department ya private sector for overseas investment, na sisi tuwe na hicho kitengo. Ndugu zetu wa China wakija hapa, wawekezaji wao wanakopa hela kwenye Exim Bank ya China, ndio maana inakuwa rahisi kuwekeza hapa kwetu. Sasa na sisi ni lazima tuwe na overseas department kwa ajili ya private sector ambayo itaweza kuwatafutia masoko, kuwatafutia opportunities na hata kuangalia namna gani serikali iweze kufanya business negotiations badala ya kuwaacha waende namna hii walivyo. Mheshimiwa Spika, tukifanya hivi tutasaidia nchi yetu, na kwa maana hiyo tutakuwa washindani katika biashara, tutakuwa washindani katika shughuli za uwekezaji zinazofanyika, na namna hiyo tutaweza kweli kusema tunatekeleza economic diplomacy. Baada ya kusema, Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Kenneth Nollo. Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tu tena kwa matakwa ya katiba yetu ni muhimu sisi kama wabunge tukatafuta taarifa zinazotusaidia kutoa michango yetu humu bungeni kwa namna ambayo moja, tutakuwa hatuendi kinyume na misimamo ya nchi, lakini la pili, tutakuwa hatuendi kinyume na misimamo, kwa sababu humu ndani ukiacha mwanasheria mkuu wa serikali, watu wote tumekuja kupitia vyama vyetu. Kwa hiyo misimamo ya vyama vinaamini nini katika yale yanayoendelea ni muhimu sana kuyafahamu, wewe mwenyewe uwe umeyafuatilia kabla. Kwa nini? Kwa sababu nimeona niwakumbushe hili, maana tunaelekea kwenye chaguzi za hizi uwakilishi wa bunge hili kwenye vyama mbalimbali huko nje.
Sasa kuna wakati mtu yeye anakuwa na wazo fulani, hajafahamu msimamo wa nchi ni upi, anaenda kule anachangia cha kwake yeye anachokifikiri. Sasa wakati huo huwa tunafanya makosa makubwa sana. Kama hufahamu msimamo wa nchi, uliza kwanza kabla hujatoa mawazo yako. Kama hujafahamu msimamo wa chama chako cha siasa, pia uliza kwanza, kwa sababu hivyo vyote vinakuongoza vizuri katika namna yako ya kuelewa mambo, lakini pia namna ya kuyazungumza. Inakusaidia sana wewe kama kiongozi, lakini pia unaliweka bunge letu katika mazingira mazuri. Nilishawahi kama huko nyuma, wakati mwingine watu huwa watofautishi msimamo wa bunge ni upi, au ukisema bunge limesema ni nani akiwa amesema. Wakati mwingine mbunge mmoja tu akizungumza, wao wanasema bunge limesema. Kwa ni vizuri waheshimiwa wabunge kujielimisha kuhusu haya mambo ili wote tuwe tumekaa kwa namna ambayo katiba yetu inatutarajia. Mheshimiwa Ng'wasi Kamani atafuatiwa na Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa.